Upo tayari kumpokea Chama?
Sisi tutampa nauli ya kurudi Zambia.
Kwa nini?
Tunampa nauli arudi Zambia kalime.
Wanasema kuna pengo lake lilozibika pale.
Pengo gani?
Pengo la Chama bado lipo.
Liko wapi?
Wanasema bado lipo pale.
Liko wapi nikuulize wewe mwandishi, liko wapi?
Nafasi ya Ahoua ile kama bado.
Sasa nani zaidi ya Ahoua na Chama? Nani zaidi? Hebu nijibu.
Wanasema ukiangalia
Wewe nijibu kwanza, nani zaidi ya Ahoua na Chama?
Wanasema Chama alikuwa ni hatari kweli.
Anaeleweka.
Tumchukue Chama yule wa Simba au tumchukue Chama yule?
Chama huyo wa utopolo. Sisi tuko tayari kumchangia nauli, narudia akarudi Zambia.
Ila nampenda bado.
Hatumtaki hata bure. Hatumtaki.
Sema mnavutiwa naye.
Hatuvutiwi. Kisha kwa mzee yule.
Kabisa sasa.
Kabisa kabisa. Jana hatumtaki kwanza.
Lakini unaambia huyo pale ndo ameleta mabadiliko ndani ya Simba.
Mabadiliko gani kaleta?
Huyo ushindi ule.
Mimi nakubali hilo, nakubali kwamba kweli Chama wakati alikuwa Simba kwenye kiwango chake ametufanyia mengi, tunamshukuru. Hiyo tunamshukuru, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi hatumtaki. Na nasikia anapigia simu sana viongozi wetu, anataka arudi, yani asithubutu, anajisumbua.
Ila anasema nyie ndo
Sisi tuko tayari hata wanachama kumpa nauli arudi kule kwao Zambia.
Kwa nini sasa mumpe kama wakati nyie mumtaki kabisa kumsikia?
Sisi tuna arudi akalime, pengine hata nauli maskini utopola wampi.
Ikitokea viongozi wameruhusu kurejea kwake.
Hatukubaliani na hilo sisi, na viongozi wetu waledi hawezi kukubali wakati walishamwacha.